Wa kituo cha kulea watoto yatima cha Katandala mjini Sumbawanga wamedai kuwa pamoja na kufuata maagizo ya wataalamu wa afya katika kukabiliana na ugonjwa wa Corona, bado kuna changamoto ndogo katika kuwalea watoto hao kulingana na rika zao tofauti na awali kabla ya ugonjwa huo.
Mimi naitwa Sister Maria Goretti Chusa, mkuu wa kituo cha watoto yatima msaidizi. Kitu tunachokifanya kuwahudumia hawa watoto kulingana na janga hili la ugonjwa wa Corona, kwanza kabisa tunatumia maji tiririka kwa sabuni au water gun, tunaweka mle ndani ndio tunawahudumia watoto. Ninapotaka kumhudumia mtoto na nawa kwanza, alafu baadaye ndio nakuja kumhudumia mtoto. Ugumu tunaoupata kulingana na tatizo hili la watoto, kuwahudumia hawa watoto, kwanza kabisa ni katika kuwalea au kuwahudumia kulingana na hili tatizo.
Kipindi hiki kwa kweli, baada ya kusikia hizi taarifa, imebidi tuwe makini sana. Tunapoingia mara ya kwanza kabisa pale getini, tuna ndoo kama tulivyoelekezwa na serikali, inabidi tufike pale tunawe. Tunapoingia kuna ndoo tena nyingine ya pili kabla ya kuingia hapa ndani, napo tunanawa. Wakati mwingine muda wa kula lazima niwe pale niwapange foleni watoto wanawe kwa sabuni ya maagizo kabla ya kula, wanawe, maana wanakuwa wameshacheza cheza muda wa kutosha. Inabidi wanawe kwanza kwa sabuni hiyo ambayo tumeelekezwa na serikali. Baada ya hapo tunachukua tena maji safi, tunawasafisha tena, ndio tunawaruhusu kula.
Katika suala la kupambana na ugonjwa wa COVID-19, wazazi na walezi wanahitajika kuweka uangalizi mkubwa na kuwalinda watoto. Misili Mwasenga, Sumbawanga TV, Rukwa.